Maji ile ilikuwa ya
Requirements.
So our request only to you, Doc, Make sure that these drugs are accounted for.
Yes. Okay.
Malaria. You want to have some and keep at home. It's a practice that happens because you don't know when another consignment will come.
Hapa nitoe nguo.
Za what?
Some are just the debris, although
Alafu tulipata enalapril.
So basically for the common ailments you have the drug.
Yes, we
prevented that. Yeah.
Sawa, asanteni sana.
Sawa sawa.
Unatoka kwa daktari? Unataka namba?
Wiki kama mbili hivi zilizopita ndio nilipata majeraha. Hii mfupa wa kuunganisha mwili wa juu na chini ukawa umekatika, ndio nikaletwa hospitalini. Nilipoletwa nikawa inatakana chuma. Hiyo chuma tukatafuta kwa wiki mbili nikiwa niko kitandani, maumivu makali makali, lakini Mungu alinisaidia nikapata chuma, na sasa nikafanyiwa hiyo operation na ikafaulu vizuri. Nishukuru sana, hata hivi sasa ninatembea, ninaketi. Nilikuwa siwezi kuketi, siwezi kusimama, machungu tu kwenda kwenda, mpaka nikafikiria ngazi zingine za kufikiria maisha mengine. Nilikuwa nafikiria nitakuwa kiwete, sikufikiria kama nitasimama hivi sasa. Kwa ule umri nimefika miaka 67, lakini sasa nimesimama kama ni vile nilikuwa, tunaona kama vile nilikuwa. Ingawaje maumivu bado yako, lakini najua yataisha. Kama ningelipelekwa sehemu kama Mombasa, Nairobi, ingelikost pesa nyingi. Lakini sasa nashukuru kwa sababu nimefanywa hapa Voi Moi. Ni Mungu azidi kuwapatia ujuzi na tuzidi kupenda ugatuzi.
Operesheni ya kihistoria ambayo haijawahi kufanyika katika hospitali hii. Hii ni operesheni ambayo ilikuwa inahusiana na kufanya total hip replacement kwa mgonjwa kutoka maeneo ya Kajire, ambapo ni Sagala. Na ni mgonjwa ambaye ameumia kwa zaidi ya wiki 3 akitaka kupata matibabu, lakini madaktari wakiongozwa na Dr. Mustafa waliweza kumhudumia mgonjwa huyu na akafanyiwa hiyo total hip replacement. Utapata kwamba operesheni kama hii hapo mbeleni haingewezekana kufanyika katika hospitali yetu hii ya Moi. Wagonjwa walikuwa na safiri kuelekea hata nchi za ng'ambo kwenda kufanyiwa operesheni hiyo, lakini tunashukuru sana maana ugatuzi umeleta mambo mengi na kuweza kuboresha vifaa vya afya katika hospitali zetu imetuwezesha vile vile kuhakikisha kwamba operesheni kama hizo tunaweza kuzifanya katika hospitali yetu ya Taita Taveta. Operesheni kama hiyo ingegharimu zaidi ya 500,000 kama ingefanyika katika hospitali za kibinafsi, lakini kwa sababu katika hospitali za umma tunaangalia kuweza kutoa huduma katika ile gharama ya chini kabisa, tumeweza kufanya operation hiyo kwa gharama zisizopungua 120,000 fedha za Kenya. So hiyo ni milestone kubwa sana katika huduma na idara ya afya kuweza kufanya operesheni ya kihistoria. Na himizo langu kwa wakazi wa Taita Taveta ni kwamba waendelee kujisajili kwa bima ya NHIF.
Ukijisajili kwa bima ya NHIF, lolote ambalo litatokea kwa mwili wako, maana sisi ni wanadamu, tumeumbwa na damu na nyama. Wakati wote ukipata shida ukiwa na bima ya NHIF uko guaranteed ya kwamba utapata huduma bila kuweza kuincur gharama mingi kama mtu binafsi. Ningependa vile vile kushukuru gavana wetu Granton Samboja kwa kuweza kusupport uboreshaji wa huduma za afya katika kaunti yetu. Ningependa kushukuru management ya Moi Hospital vile vile kwa kuweza kushikana na utawala huu katika kuboresha huduma za afya. Ningependa kushukuru wahudumu wote wa afya wa makataba mbalimbali ambao wameweza kushirikiana kama timu katika utoaji wa huduma za afya kwa wananchi wetu wa Taita Taveta. Najua changamoto hazikosekani, lakini tukishikana kama timu tutaweza kumudu changamoto hizo na tutaweza kuhakikisha kwamba wananchi wamepata huduma na huduma bora ambazo zitawasaidia maishani. I've gotten an opportunity of interacting with the patient who is really happy because a procedure that would have otherwise costed him more than 500,000 has been done at Moi County Referral Hospital with around 120,000 Kenya shillings. And our message out there to the county residents is to continue encouraging them to enroll on NHIF services. It is very key that you are registered on NHIF, because if anything happens to you, anything affecting your health, at least you are assured of being covered when it comes to the medical costs involved. Otherwise, from my end is to appreciate the team, and special thanks also goes to His Excellency the Governor, Honorable Granton Samboja, for continuously supporting us as the Department of Health Services in improving our services here in Moi. You'd remember that in Moi there are quite a number of milestones that we have made. For the last 6 months, where we have been able to conduct our first eye surgeries. Currently, within the last 1.5 months, we have conducted more than 40 eye surgeries. We have been able to successfully administer chemotherapy to our cancer patients, something that never used to happen. And now we have this great milestone in the orthopedic department. So I'll equally like to encourage all other departments within the health sector and to assure them of our support as the county leadership towards improving on the healthcare system.
Principal reason behind ile mambo ambayo tunafanya ni kwamba hebu tuseme for example mtu amepata accident ndogo hapa Nambale. Zamani ilikuwa lazima apelekwe Busia kwa sababu hakuna njia, kulikuwa hakuna minor theater, hakuna theater, hakuna hata wale wanahuduma wanaohitajika. Saa hii itakuwa rahisi kufanya referral, kuhakikisha kwamba mgonjwa kama huyo amehudumiwa, na kama kuna operation, kama mama pengine anapata ameshindiwa upande wa uzazi na anataka cesarean section, hiyo pia itawezekana hapa sasa kwa urahisi, kwa sababu kutakuwa na modern theater. Hapo mbeleni ilikuwa lazima sasa hospitali ya Nambale au hizi zingine zitumanishe huyo mgonjwa kule Busia kwa sababu kulikuwa na challenge ya equipment na capacity. Hii capacity inaonyesha kwamba tutaongeza pia madaktari. Hii theater haita run tu kwa sababu imejiwezesha, itahitaji specialist operators, doctors, surgeons wale wanahitajika, na hiyo ndio mipangilio tuko nayo. So the whole idea is to reduce referrals ambazo zinawezekana kinyumbani. Hii inafanyika katika kila sub county hapa Busia. So ikiwa ni referrals za Teso North zitafanyika kule Kocholia, zikiwa za Nambale zitafanyika hapa. Na only specialized cases kama inataka CT scan, kwa sababu tuko na CT scan Busia. Kama unataka mammograph machine, kama unataka specialized dental care or eye care, ndio pengine utaenda Busia. Tumeshaitisha madawa ya KEMSA. Vile mnavyojua KEMSA imekuwa na changamoto kwa muda mrefu, hatukuweza kupata huduma kutoka kwa KEMSA, lakini wametuambia kwamba within 2 weeks Wataweza kutupatia madawa ya 52 million ambazo zitaweza kutusaidia kustahimili mahospitali kwa muda wa miezi 3 ili tuweze kufanya oda ingine.